Hello, habari. Nataka nizungumze na wanawake leo. Kutokwa na uchafu ukeni sio kwamba ndio una changamoto ya fungus. Kuwa na fungus sio shida, ila shida ni wale bakteria kushindwa kwa control wale fungus. Hii inasababishwa na nini? Inasababishwa na masabuni makali, inaweza kusababishwa na madawa makali, dawa za antibiotic na vitu vingine. Lakini pia kuna huu uchafu mwingine ambao unasababishwa na wanaume, yaani yeye anaweza asiathirike sana, lakini wewe ndio ukaathirika sana. Lakini kuna maambukizi kama UTI sugu ambayo ni maambukizi katika njia ndogo ya mkojo. Lakini pia mnakuwa mjue dalili za fungus. Dalili za fungus ni ule uchafu mweupe ambao unakuwa unatokea katika sehemu za kike au sehemu za siri za mwanamke. Lakini kuna miwasho katika sehemu za siri, lakini kuna kuchubuka katika sehemu za siri, lakini kuwa unaona unapata maumivu wakati wa kujamiana au tendo la ndoa, basi jua una changamoto ya fungus. Kwa ukiona hizo dalili kama uchafu mweupe, jua hiyo ni fungus. Lakini kuna changamoto ya pelvic inflammatory disease, yani PID. Huu ni uchafu ambao unakuwa na rangi tofauti tofauti, ambao madhara yake hupelekea mirija ya uzazi kuziba, mimba kutoka au kushindwa kupata mtoto kwa sababu ya ule uchafu ambao unakuwa katika sehemu za mwanamke. Kwa hiyo kwa wewe ambao unahitaji kuanza tiba mapema, unayo hiyo fursa. Sisi tupo Dar es Salaam Kimara Stopover, karibu ujipatie tiba. Lakini pia kwa watu wa mkoani unaweza ukapata tiba kwa kupiga namba za hapo chini utakazoziona hapo, tutakuhudumia kokote ulipo. Asanteni sana kwa ushauri na tiba, tutafute.